Uwanja wa Benjamin Mkapa. Mratibu wa klabu ya Simba Abbas Ali amesema wanafanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha kwamba wanapata mabao mengi ili waweze kufanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali. Lakini kwanza kabla tujazungumza, tuungana mwenzetu Nasibu Mkomo alikuwepo pale uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere wakati mabingwa wa Tanzania bara Simba wakiwasili kutoka Afrika ya Kusini.
Kusini. Timu ya Simba Sports Club imerejea nchini leo ikitokea Afrika Kusini baada ya mchezo wao dhidi ya Kaizer Chiefs waliopoteza kwa mabao 4-0 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wa marudiano utakaofanyika Jumamosi hii ya Mei 22 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kurejea nchini, mratibu wa Simba Sports Club Abbas Ali amesema katika mpira wa miguu chochote kinawezekana na wao wanajiandaa kushinda kwa mabao mengi katika mchezo huo ili wapate nafasi ya kutinga hatua inayofuata ya nusu fainali.
Matokeo ni kama unavyoona kwamba tuna mlima mrefu kwamba wameweza kupata ushindi wa mabao 4-0 kwao, lakini kwenye mpira lolote inawezekana. Sisi tunaamini kama wao waliweza kutufunga kwao, na sisi tunaweza kuwafunga kwetu.
Kwa upande mwingine, Abbas Ali amewataka mashabiki wao kuwa na imani na kikosi chao pamoja na kuongeza sala na dua ili ipate ushindi mnono katika mchezo huo.
Tuwaombe tu wapenzi wanachama na washabiki wa Simba wasife moyo, waendelee kutuombea dua, na ikiwezekana kama kafu itawapendeza wakatupa nafasi waje kwa wingi katika uwanja huo siku ya tarehe 22 kwa ajili ya kutupa hamasa ili tuweze kukifanya kile ambacho sisi tunaamini tunaweza kukifanya.
Simba Sports Club ili ipate nafasi ya kusonga mbele hatua ya nusu fainali ni lazima ishinde mabao 5 na kuendelea, pamoja na kutoruhusu bao lolote katika mchezo wa marudiano.
Morrison! Wow! Wow! Goli maridadi kabisa nafunga kwa penalty Morrison.
Kwa timu zote zilizopoteza, Simba inaonekana ndo kapoteza kwa idadi kubwa ya mabao na inaonekana kama nafasi yake inakuwa finyu kwenda hatua nusu fainali, ingawa kwenye soka lolote linaweza katokea, ila tujumlishe na bahati, ndio Kiema kupindua matokeo.
Bahati lazima iwepo. Yaani bahati usiache nyuma.
Lakini mashabiki wanaamini kwamba lolote linawezekana na Simba akapindua matokeo na akaenda hatua nusu fainali.
Kama mimi nakuwa kwenye nafasi ya Gavin Hunt, kocha wa Kaizer, tayari niko nusu finali kabisa.
Yaani kama ungekuwa nafasi yake.
Nafasi yake tayari naongoza goli 4-0. Alafu na mechi ya marudiano niko nusu finali.
Okay, hebu tuwasikize baadhi ya mashabiki wapo mashabiki wa timu ya Simba na mashabiki wa timu ya Yanga, wao wanaamini nini kuelekea kwenye mechi hii ya marejeano ambayo itafanyika tarehe 22 hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mimi naitwa Cheka Sale Singili Modigalo Adigogogo Jogaya Bagusilo Nkomanya Mazikola Tobwa Tobo Mwitimdu au Paladeke au Joke Kwilawa hisi jina la Kizalamu. Nyama timu sio kama ana. Nyama na timu tena nzuri, tena timu inatakatisha, tena timu ina vipaji, wana mipango. Lakini mnyama huyu kwa sababu mimi mwenyewe na utaalamu wangu wa soka, ndugu yangu, kuna deshi deshi hata milioni kidogo. Kwa sababu gani kwamba kuna deshi deshi hata milioni kidogo? Simba anahitajika pale amfunge goli ngapi yule? Goli 5. Sasa 5 hizo, mfano mfupi tu, Simba alivyocheza kule, waangalie yule jamaa. Simba kaanza mpira, anakwenda mbele vizuri, jamaa ametulia kama amelala, lakini wakigusa hao pasi tatu nne go kichwa.
Ninaitwa Kefa Boy kutoka Mwenge Vinyago, nikiwa kama mshabiki wa Yanga, au sio? Nimegeuza majeshi, niko upande wa pili Kaizer Chiefs, au sio? Mechi ya juzi iliyopita kwa kweli nimefurahi kinyama kama mdau wa Yanga. Nimefurahi kweli kweli yani. Kwa sababu Simba alitukimbia taifa pale, wakasema sio na mechi, wakaondoka. Wakakimbia Coast, tuna mechi wakaondoka. Ile sasa uchokimbia kuna kundi ulichokipata, au sio? Naamini kwamba kijapa mimi yani kama mshabiki wa Yanga, kama nilivyosema nimegeuza upande wa pili wa Kaizer Chiefs. Na Simba wafungwe.
Simba swala la kupindua meza analiweza. Sawa. Kifupi kwamba sisi kamati yetu tu itakaa vizuri na tutapindua meza. Goli 5 zinapatikana. Mimi najua kwa sababu ilishatokeaga kipindi cha nyuma kitu kama hicho. Sawa. Kikubwa ni kujiamini tu wale wachezaji, kwa sababu walicheza chini ya kiwango kutokana na kujiamini zaidi wale wachezaji kwamba kama Kaizer Chiefs sio timu yenye uwezo mkubwa, wakasema wanaweza kuwasumbua wale Simba. Sawa. Kwa hiyo walienda pale jamaa na matokeo. Kwa hiyo matokeo yamekuwa tofauti.
Naitwa Hassan Hassan Kitosa, nipo hapa Mwenge Vinyago. Mimi ni Simba Sports kabisa lialia, na nina matumaini makubwa na sina doubt yoyote kuhusu ushindi wa Jumamosi Simba Sports. Na sio kushinda tu, kwa funga goli nyingi. Lazima tuwakunguta na watatoka hapa. Hawataamini kinachotokea taifa. Mkapa pale atoki mtu hata akiwepo nani. Hata yani pale mabomu ya Nabii Musa apigwe, lazima afe.
Okay, hayo ni maneno ya baadhi ya mashabiki. Lakini ndio ilivyo mchezo wa soka. Watu wanaamini kwa namna wanavyoamini na wakati mwingine kutokuwa na matokeo yako mfukoni nafikiri jambo la afya.
Lakini nafikiri Simba waliaminishwa sana level ya timu yao walivyo na Ahli ile walivyoenda kupata. Unajua Simba waliamini vipi sehemu mbili, Vita wakaona labda Vita msimu huu kidogo labda hawajakaa sawa, lakini wale yale matokeo walioenda kufungwa goli moja na Ahli wakamisa Simba kufungwa zile goli 4-4 sungapi za sasa hivi ni ngumu. Nafikiri hii imewa surprise na watakuwa wamejifunza kitu kupitia hii mechi.
Na ukiangalia hata aina ya timu waliocheza nayo ni tofauti kabisa na timu ambazo wamekutana nazo toka wameanza michuano. Kwa hiyo ndio maana unaona aina ya magoli ni aina ya magoli mengine kabisa ambayo inawezekana kwenye preparation ya kufanyiwa kazi vya kutosha kama ambavyo walikuwa wamefanyia kazi zile open play za set piece za labda makosa madogo madogo ikiwemo watu kwenda kwa kupiga pasi nyingi. Wao ni sehemu ambao wamefanya kazi na wamekuwa wakimiliki mpira, lakini hawa jamaa wao walichokuwa wanafanya sehemu ambayo huwezi kudhania kama anaweza kupiga cross, anapiga cross.
Anapiga.
Kwa hiyo ni kila wakati walikuwa wanaulizwa maswali ambayo majibu yake hakuna.
Okay, lakini kama nilivyosema kwamba bado tunaamini dakika 90 nyingine zitafanyika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lolote linaweza kutokea. Kushinda Simba anaweza akashinda, ila kuna issue kumtoa.
Kushinda.
Na kumtoa inawezekana kwenye mpira, watakuwa sio wa kwanza.
Inawezekana. Watakuwa sio wa kwanza. Unaweza nao wakapiga 4, ngoma imesimama, pacha tukaambia tuende kwenye matuta yana mwenyewe.
Kaenda kwenye tuta ya.
Watu wakapata maamuzi mengine, watu wakaendelea kula kadanse mjini.
Ila tukibaki kwenye karatasi tunaona kabisa haiwezekani.
Kwenye makaratasi mjomba
Sio kwamba kwenye karatasi ndio inawezekana.
Haiwezekani. Kwenye karatasi haiwezekani.
Au uhalisia kwamba
Ukija kwenye takwimu unaona mzigo mrefu, mzigo mzito.
Takwimu haiwezekani. Au tutembee na sosha kwamba milima imewekwa ili ipo ili ipandwe.
Ili pandwe. Bwana, leo Mei 17 katika miaka kadhaa iliyopita ilikuwa ni Tanzania wapenda soka, klabu ya Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wapenda soka kiujumla, tulipatwa na simanzi ya kifo cha aliyekuwa kiungo wa Simba Patrick Mutesa Mafisango ambaye aliingia hapa akicheza Azam, baadaye akajiunga na Simba na alicheza kwa mafanikio makubwa akiwa na Simba na namna. Sasa leo ni siku yake ya kumbukizi, siku kama ya leo alipoteza maisha kwa ajali mbaya ya gari iliyotokea maeneo ya Keko pale. Sasa tupate kwanza taarifa fupi, makala fupi kitupa kumbukizi ya mchezaji huyu, alafu Kiemba bahati nzuri alicheza naye, atatueleza wasifu wake nje ya uwanja, Mafisango ni mtu wa aina gani.
Ulikuwaje?
Na vipi kuhusu alfajiri ya Mei 17, 2012, unaikumbuka vipi? Unaweza kumkumbuka mwanaume mmoja kwenye eneo la kiungo kutoka nchi za maziwa makuu, papa fulani hivi, mtu wa shoka kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama Kinshasa, ila alichagua kucheza Rwanda Amavubi. Si unamkumbuka? Si mnakumbuka vyema mafundisho ya kipaimara? Si mnakumbuka damu ya Bwana Yesu ilimwagika kwa maondoleo ya dhambi na akataka tuendelee kusali na kumkumbuka yeye? Basi na vipi kuhusu huyu mwana wa Adamu ambaye pia alikuja duniani kwa misheni ya soka? Tufanye nini ili kumkumbuka yeye? Kama una mwanao pembeni, mwambie huyo ni maestro aliyekuja Bongo kutufundisha mpira. Hakuja Bongo kuimba mziki, hakuja Bongo ili afanye interview na Dakota de la Vida wa Mama Land ya Clouds TV. Kama una mwanao pembeni, msogeze karibu na simu, mwambie maestro alikuja kutuonyesha picha ya Marc Vivien Foe pale Marseille, picha ya Patrick Vieira pale Emirates. Mutesa alichagua kusogea mashariki mpaka Mzizima kuja kuwafundisha vijana namna kiungo cha mpira kinachezwa. Alikuja na misheni yake kuanzia Mbagala Chamazi mpaka makutano ya Uhuru na Msimbazi ilipo makao makuu ya klabu ya Simba wenye jezi nyekundu na nyeupe. Lakini watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakumbuka namna alivyosukuma kiungo. Wazungu wanapenda kusema towering midfielder, huku geto tuna identity yake. Kwenye eneo la chini ni Patrick Vieira, eneo la juu kidogo ni Andre Iniesta na eneo la mwisho ni kama Zidane wa Ufaransa. Tulimshuhudia binadamu mmoja akiwa na sura tatu: Mutesa, Mutesa, Mutesa. Nimemuita mara tatu nikiwa na maana moja. Alikuwa ni kiungo wa kukaba kwa kasi, kuchezesha na kufunga. Kiungo yake ya nipe mbaya nikupe nzuri, na zile pasi zake zinatumwa na risiti. Kiungo wa efficiency kwenye area 14. Mutesa alienda kupumzika akiwa na mabao 12 tayari. Watu wanakumbuka mapafu yake ya mbwa, miguu mirefu ya kuchukua mpira kwa mchezaji yoyote mpinzani. Wakati unaendelea kupumzika, msalimu sana Marc Vivien Foe, lakini msalimu na Ruge Mutahaba.
Mwambie teknolojia bado inatumbua huku, bado hakuna kiungo kama wewe Mutesa. Lakini pokea taarifa kuwa pale Msimbazi wapo viungo, ila mashabiki wanakiri hakuna wa mfano wako. Wakati unaendelea kupumzika, huku mashabiki wa Simba wanaendelea kumhusudu Ismail Aden Rage, the African Perez, na kalamu yake almasi iliyokuleta lunyasi. Kama huko ulipo unasikia, basi nikwambie vitabu na klipu zako zinabaki kuwa mifano kwa watoto. Kama ulipo bado unasikia, basi jua kuwa Tanzania itachukua muda kupata professional kama wewe. Kama ulipo unasikia, basi pokea ujumbe mdogo kutoka kwa Haruna aliyecheza Simba, lakini sasa karudi Yanga na amekuwa mkalimani wa kocha wake. Lakini mapenzi ya Mungu lazima yatimizwe.